Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoposti kila baada ya wiki. Leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa na kupika mchuzi mtamu wa prawns. Mahitaji yangu ni karoti mbili, nimezigrate, vitunguu maji viwili nimevikatakata, pilipili hoho nusu, chumvi kiasi, kitunguu saumu kijiko kimoja na nusu kidogo cha chai, maji ya ndimu nimetumia ndimu moja, mafuta kiasi, nyanya mbili nimezisaga, tomato paste kiasi, unga giligilani kijiko kimoja na nusu kidogo, binzari ya njano pamoja na prawns, bila kusahau pilipili manga. Katika bakuli nitaweka prawns, nitafuatia kuweka kitunguu saumu, unga wa giligilani pamoja na pilipili manga. Na baada ya kuweka spices zangu nitachanganya viungo vyangu pamoja na prawns, kisha nitaacha viungo viingie mpaka ndani wakati naendelea na hatua ya pili katika maandalizi yangu ya kupika mchuzi. Jikoni hapo nimeweka sufuria katika moto, kisha nitaweka mafuta. Nitafuatia kuweka vitunguu maji, nitavikaanga kwa moto wa wastani mpaka vibadilike rangi viwe golden and brown na sio kuungua kwa vitunguu kama hivyo vinavyoonekana hapo katika video. Nitaweka nyanya, nimetumia nyanya mbili kubwa. Nitachanganya, nitafuatia kuweka tomato paste. Nimetumia vijiko viwili vikubwa vya chakula. Nitachanganya kiasi, kisha nitaweka carrot, chumvi pamoja na pilipili hoho ama pilipili boga. Baada ya kuweka viungo hivyo, nitaendelea kuchanganya kiasi, kisha nitaweka binzari nikifuatia kuweka maji kiasi ili kuivishia karoti yangu pamoja na nyanya. Na baada ya kuweka maji nitafinika mchuzi wangu ili karoti zipate kuiva na mchuzi upate kupungua maji. Nitafunua kisha nitachanganya kidogo na nitafuatia kuweka prawns ambao tayari nimesha wa marinated awali. Nikishaweka prawns nitachanganya vizuri wachanganyike na viungo ama spices ambazo nimeziweka hapo awali. Kisha nitafinika na kusubiri prawns wangu wachemke. Na pia hakikisha unapopika unaonja chumvi, sababu chumvi ndo kiungo muhimu sana katika mchuzi. Na usizidishe ufundi jikoni ukaweka spices nyingi zaidi tofauti na ambazo zinatakiwa kuwekwa, utaharibu ladha halisi ya mchuzi. Nitafunua kisha nitachanganya changanya kiasi kama hivyo ninavyoonyesha. Prawns wangu wameiva. Nitachukua maji ya ndimu ambayo nimetumia ni ndimu moja, nitaweka, na baada ya muda nitaacha kidogo mchuzi wangu uive, na ukishakauka maji vizuri nitaepua jikoni, kisha nitamimina katika bakuli na kwenda kuserve mezani kwa ajili ya kupata mlo. Mchuzi ni mtamu sana, unanukia, ni mzuri sana, umeiva, prawns wameiva vizuri. Na mpaka kufikia hapo nimemaliza kuandaa mchuzi wangu. Unaweza ukatolea kwa ugali ama kwa wali. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Nawapenda sana, mpaka muda mwingine. Kwaherini, weekend njema.